Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za ujambazi, utekaji na uporaji wa pikipiki. Watu hao wamekamatwa kufuatia uchunguzi uliofanywa na jeshi hilo baada ya kupata taarifa za kutekwa dereva wa bodaboda. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi wamepata taarifa kuhusu wahalifu hao na gari wanaolitumia kufanya uhalifu aina ya Toyota IST lenye namba za usajili T 354 DPF. Amesema baada ya taarifa hizo walianza kuwafuatilia ndipo walipolikuta gari hilo Chanika baada ya wahalifu kulitelekeza walipobaini wanafuatiliwa.
Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam limefanikiwa kukamata majambazi wawili wakiwa na gari moja yenye namba za usajili namba T 354 DPF Toyota IST inayotuhumiwa kufanya uhalifu wa kuteka watu lakini kukwapua mali hapa jijini. Lakini watu hao hupora pia kwa kutumia pikipiki na pikipiki zenyewe katika maeneo mbalimbali ya jiji. Ni kwamba mnamo tarehe 15 Novemba 2018 kwenye majira ya saa 9 alasiri huko maeneo ya Chanika, gari iliyotajwa ilihusika kumteka dereva wa pikipiki aitwaye Pius Giwes mwenye umri kati ya miaka 30 na 35 akiwa na pikipiki yenye namba MC 332 CAQ aina ya Haojue. Baada ya askari kupata taarifa hiyo, walianza ufuatiliaji mara moja, ambapo walifanikiwa kuiona gari hiyo maeneo ya Kitonga Chanika na kuanza kuifukuza, ambapo walifanikiwa.
Pia jeshi hilo linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kukamatwa wakiwa na vipande 18 vya meno ya tembo. Watu hao walikamatwa Novemba 21 mwaka 2018 eneo la Makangarawe wakiwa na meno hayo wameyaficha kwenye mabegi ya mgongoni.